Ufadhili wa elimu kinaendelea kuzikumba familia nyingi za wanafunzi wasiojiweza, huku wabunge sasa wakiitaka Wizara ya Elimu kuwasajili wanafunzi wote waliofuzu kupata elimu ya juu humu nchini. Na huku baadhi ya wanafunzi wakishindwa kuanza masomo kufuatia uhaba wa pesa, maafisa wakuu wa elimu walikuwa wakihojiwa kwenye kikao maalum cha bunge, kama anavyoeleza mwanahabari wetu Crispin Otieno.
Ni siku ya wanafunzi kujitayarisha kujiunga na vyuo vikuu walivyoitwa kuendelea na elimu ya juu nchini, ila kwa wanafunzi wengi bado safari hii ni kitendawili. Katika kijiji cha Basimiji, maeneo ya Bobasi, familia hii ya Clement Mabiria ni kati ya maelfu ya zile zilizosalia njia panda kuhusu hatma ya mwana wao. Baada ya kupata alama ya chaa chanya kwenye KCSE, Felix Omboga sasa anatakiwa kulipa shilingi 138,000 kwenye daraja ya tano ya mfumo mpya wa elimu ili kufanikisha masomo yake ya ualimu katika chuo kikuu cha Kisii. Uwezo wa chini wa familia yake ukimduaza.
Boma ndio hii, unaona vile inakaa, sina yoyote. Na mama sasa akakuja akakuwa kilema, alikuwa anatoa hii avocado anauza hiyo tu, hakuna pesa ingine mahali iko hapa boma hii.
Hata wazazi mmeona tu vile hawajiwezi, nashindwa sasa.
Pesa ingine mahali iko hapa boma hii.
Hata wazazi mmeona tu vile hawajiwezi.
Hawajui ni vipi ambavyo walijipata katika kiwango hicho cha watu walio na uwezo zaidi. Hali si tofauti kwa familia ya Feni Anyango, kaunti ya Taita Taveta. Familia ya Feni aliyepata alama ya A ina wasiwasi kuwa hataweza kujiunga na chuo kikuu cha JKUAT kusomea udaktari. Na kama tu familia ya Felix, wazazi wa Feni pia wameshindwa jinsi ya kukata rufaa ili mwana wao awekwe anapostahili kwenye mfumo mpya wa serikali kwa ufadhili wa masomo.
I got an A of 82 points. According to me and according to the family situation, kama tukiappeal na ikose kuchange, sioni kama ninaweza maliza hizo 6 years.
CEO nilimwona akisema ya kwamba waliwaweka watoto kulingana na ile information ambayo alipeana, lakini mtoto ambaye information ambayo alipeana ali counter check na ka counter check, na hata mimi pia nichukua jukumu ku counter check, sababu mimi ndio mtu ambaye nitakuwa natoa school fee ya kumsomesha.
Let me list the four, then sit.
Hayo yanajiri wakati ambapo kikao maalum cha spika kimeagiza Wizara ya Elimu kuhakikisha wanafunzi wote wanajiunga na vyuo hata wanaposuluhisha mkanganyiko wa mfumo mpya.
Children who don't have money should go and report. Those with distorted data should go and correct at the university.
Crispin Otieno, Runinga ya Citizen.